Let's go. Hii hapa fahari yako Alobo Vibes TV, mtangazaji wako Tommy. Habari za siku, habari za mida, habari za nyumbani, familia iko vipi? Leo tuko na mwana ambaye ni familia kama unavyomuona ni mwinjilisti Bwana Acumbo, na leo ni majira ya mchana nyumbani kwetu Nyarugusu. Tunataka tupige na story kulingana na kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Maendeleaje tajiri?
Salama salama.
Familia ikoje nyumbani?
Namshukuru Yesu tuko salama.
Okay, mazingira ya mvua mvua yanaonaje kwako?
Mazingira ya tope yanasumbua sana.
Kweli kabisa.
Ya.
Okay, kulingana na issue ambayo tuko nayo ni training sasa hivi ni kwamba kinachoendelea kwenye mitandao ya kijamii na mimi unaona. Okay, kwa wewe sasa kama tuseme Mkristo mwinjilisti kwa upande fulani, tunatamani tujue shauku yako au taswira yako, muono wako katika hili swala ambalo linaendelea sasa hivi.
Ya. Kusema ukweli kwa sisi wana dini na sisi wa Kristo, kile walichokifanya sio vizuri.
Ndio.
Lakini hatujui kama ni kiki zao, so unajua wasanii wanakuwa na mambo mengi.
Okay.
Ya.
Ila sio vizuri kabisa kwa upande wa Kristo.
Ya, sio vizuri.
Okay, kulingana na kile ambacho uliona labda kwenye mitandao ya kijamii, wengi walisema kwamba mtoto kabisa kamfanana Bob GM kwa picha, kusema kwamba pua imefanana naye. Naamini kama sio mfuatiliaji zaidi labda unaweza kutuambia, lakini kama ni mfuatiliaji basi tuelekeze, ulionaje kwa upande wako?
Ya, pale mimi tunaona picha na kila mtu anaona picha.
Ndio.
Ya, kila mtu anaona picha na mimi niliona picha, lakini aliye na ukweli ni mama yake na mtoto.
Ndio.
Aliye na ukweli kwa yeye ndo anajua ndani baba yake na mtoto ni nani.
Lakini picha sichanganye.
Usichanganyikiwe na picha, bado ni mtoto yule.
Bado ni mtoto anakuwa.
Anakuwa.
Okay, na kulingana na hiyo issue kwa wewe kama kijana pia unahisi labda ni shida gani kubwa ilikuwa hasa mpaka kuja kutokea shauku kama ile, kitu kimekuwa kieleweke, mtafaruku wa mambo?
Shida ni mama yake na mtoto. Tatizo iliyotokea pale, mama yake ya mtoto hana hofu ya Mungu.
Hana hofu?
Angekuwa na hofu ya Mungu asingefanya vile alivyofanya. Abebeshwe mimba na mwanaume, abebeshwe mimba akasema mimba ni ya wanaume wawili. Kisha mwanaume mwingine akaenda kumpa ile mimba, ule Frenxio kama ndio Frenxio. Tena mtoto kuzaliwa akakia sema mtoto ni wa baba. Kwa pale niliona mwanamke ana hofu ya Mungu. Hata angekuwa ana hofu ya Mungu, angesema basi yule mtoto ni wa baba yake mwenye mimba yenye alisema ule Frenxio.
Ndio. Ndio.
Yeah. Kwa pale mama yake ya mtoto yuko kwenye makosa.
Ni kama hiyo.
Na hiyo dhambi aende hata kanisani, aende tu.
Makosa sana.
Atafute watu wa Mungu aombe msamaha. Yeah.
Okay. Na kwa vijana wenzetu ambao sasa walipitia changamoto, labda wanaweza kwa upande tuanze kwa Bob GM, labda unaweza kumshauri nini kulingana na kile ambacho kilitokea, kwa sababu before mwanamke alisema kwamba ujauzito sio wa kwake, afu imekuja kutokea akajifungua akapewa yeye mtoto. Kwako labda unaweza kumwambia nini Bob GM cha kumshauri?
Unaona, tuwe makini na haya maisha. Yule ni mtoto. Na kadri tunavyozidi kwenda mbele na miaka inavyozidi kwenda, ule mtoto atakuwa. Unasikia? Akija kuwa mtu mzima huko mbele, ataulizana, mama, niambie ukweli, hii ilikuwa vipi? Pale vile wamemweka mtoto upande na upande.
Ndio.
Fletcher atasema mtoto ni wake. Kwa sababu wote alishia nao.
Bob pia atasema.
Bobo naye atasema mtoto ni wake.
Okay, labda kwa natamani nisikie kutoka kwako mtazamo wako sasa kulingana na hiyo issue imekuja kutokea, kwa maana Bob mwanzo hajapewa mtoto yeye, ujauzito hajapewa, afu imekuja kutokea mwanamke akajifungua akamwambia mimba ni ya kwako, mtoto ni wa kwako. Labda kwa wewe una maneno machache ya kumwambia Bob GM kulingana na issue hiyo?
Avumilie, anatokeaga, lakini wanawake wasipendi kuchanganya wanaume. Tatizo pale ni mwanamke. Aongee tu ukweli wake, asiongee ukweli juu ya franga au juu ya usanii. Hapana, aongee ukweli wake kwamba mtoto ni wa fulani. Sio muangalia tu mtoto juu pua inabadilika.
Inabadilika. Yaani pua sio chanzo kikubwa sana cha kusema kama mtoto ni wa kwake.
Pua ya mtoto. Watu walizaliwa na pua hivyo akaanza wanyorosha nyorosha. Kwa hivyo.
Ni hatari sana. Okay, na unahisi labda swala hili liwe endelevu hapa nyumbani kwetu Nyarugusu au?
Hapana, sio jambo nzuri na halina maadili. Ya, haliwezi likatufikisha sehemu yoyote.
Kweli?
Ya, sasa ningeomba tuachane na haya masuala. Masuala ya kukataa mimba, unabebesha mimba tena unakataa. Sio masuala mazuri, hata Mwenyezi Mungu hapendi.
Ndiyo mtumishi.
Ya.
Na ile reaction ambayo Nyagoman alichukua kwa kujikingia kifua kama mzazi kabisa, baba mzazi wa Bob GM, kusema tutarudisha hela ya gharama ambayo Frenxio alifanya, unaichukuliaje hatua ile?
Ni marafiki, si Nyagomeni si rafiki yake ya nani? Ya Bob GM.
Ndio.
Iko ilibidi tu aende upande ya Bob GM. Kwa fikiri angeenda upande wa Fresh. Hapana.
Okay, unajua wengi walalamika kusema kwamba ilikuwa sio sawa kwa yeye alipofanya kujikingia kifua kama familia kabisa, kujitukuza mbele ya watu kusema kwamba atalipa gharama wakati kabisa yeye ana hadhi yake upande mwingine.
Mimi tuseme tu watajuana, lakini tu katika yote wanaoyafanya kwanza kuwa na hofu ya Mwenyezi Mungu ndani yao.
Hofu ya Mwenyezi Mungu.
Fikiri itawasogeza sehemu.
Kuna maneno baadhi ya kutujenga kupitia Bible, mtumishi, tusikie maneno baadhi.
Ya, tunawapenda sana. Unajua Biblia inasema ni makosa sana kuketi katika shauri la wasio wake. Ya, ni makosa sana.
Ndiyo kabisa.
Ya.
Okay, basi natamani nijue kwanza hivi changamoto za kazi zinaendeleaje?
Ya, kazi ziko sawa, hata na hivi mmenikuta studio niko nafanya wimbo suni tu utatoka.
Kweli tutatoka.
Kuanzia kesho nitakuwa natangaza tarehe ya kutoa wimbo mwezi huu.
Ndio, tunasubiri sana, mimi itakuwa ni kazi kubwa.
Asante.
Okay, lakini pia maneno machache kwa mashabiki zako na kukanusha mambo yanayoendelea sasa hivi Nyarugusu kulingana na hiyo issue.
Mimi nawapenda sana, nawashukuru sana, endelee kunisupport. Lakini hizo issue ambazo zinaendelea hapa kwetu sio nzuri. Tuwe na hofu ya Mungu, tukiokoka, tukimpenda Yesu Kristo kwa Bwana maisha yetu, hayo mambo yote tutaanza ona
Kama hivyo ni.
hivyo.
Okay, basi sawa jamani, tulikuwa naye mwenyewe Acumbo kama ulivyosikia, akatoa yaliyomo yamo bwana katika moyo wake, kajitoa kabisa, kaongelea kuhusu hiyo issue inayoendelea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii.
Tuachane na hayo.
So far yako Alobo Vibes TV, mtangazaji wako Tommy. Boom, here we go.